Hey, wiki mpya, juma kabisa limeanza rasmi Jumatatu mwandani mwa Radio Fortune Africa, kipindi kizuri sana Kisima cha Matumaini, ukiwa nami hapa na wadha wako Mathew Ndeva. Bwana ametusaidia, ametupigania, tumekuwa na wikendi iliyo bora tena na hata usiku uliokuwa wa baraka tele, na tumekucha, ni asubuhi, siku nzuri kabisa ya tarehe 20 mwezi wa Januari mwaka 2025. Kibali, neema ya Baba inatutosha na ukuu wake ukukana juu ya maisha yetu. Nashukuru mitandao yote ya kijamii tumetamba ndani yote, Facebook yetu tuko ndani, unapoenda YouTube, unapofika pale una like, una follow, una subscribe, inakuwa jambo la maana sana. Zaidi ya yote pia unapoenda Google, tuna Google Radio Fortune Africa, kuna app unatumia mojawapo ya zile app money na link, unaenda ndani. Zaidi ya yote pia tuweka hapo posta zetu katika mitandao yote ya kijamii, tunaenda kana link. Pia unaweza tumia link hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa. Tunashukuru kwa wote ambao wanasimama na kituo hiki siku zote kwa kutuombea. Maombi yenyu yanafika kwetu na tunasema asanteni sana. Zaidi ya yote pia tunatamani siku moja upenyezo. Tunatamani upenyezo wa kutamba na kufika kule FM ili tuwafikie mamilioni ya watu na jina la Baba likainuliwe na kutukuka milele. Inawezekana kwa imani, mambo haya yote yanawezekana. Ndio tumekuja tukisema Bwana Mungu aikusaidia. Simama nasi kwa matoleo machache, simama nasi kwa fedha ili tuone tukisalia kuwa hewani daima, na zaidi ya yote tukipata nafasi ya kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Ni baraka tele kuwa na wewe, ni baraka tele kukutana nawe katika mitandao ya kijamii. Naamini umebarikiwa na umeinuliwa. Jina langu ni Mathew Ndeva na kipindi ni Kisima cha Matumaini. Till namba yetu ya Radio Fortune Africa ni 4561468, 4561468. Chochote ulichonacho ukituma ni baraka kwetu na unasimama na kituo hiki. Mungu akulinda, akubariki na akutende mema. Nukuu ya matumaini. Nukuu ya matumaini tusema hivi: kama mwanadamu anayeishi katika dunia, siku zote hukosea, siku zote hupatikana katika makosa. Siku zingine anapotembea hujipata tu mwenyewe ameingia ndani ya makosa. Haimaanishi anapoingia makosani tayari amefika mwisho wa maisha. Maisha yangali yapo. Kabla hajaondoka duniani na kabla Kristo hajarejea, maisha yangali yapo. Naweza sema hivi, sisi hufanya makosa, na unapofanya makosa ni vizuri kuyatambua makosa yale. Unapogundua ya kwamba umekosa, ni vizuri kuomba msamaha. Watu hukosa, lakini badala ya kuomba msamaha kwa makosa uliyafanya, wao hujifanya wakali mno na waongeze sauti yao kuwa kubwa kila wakati. Hawakubali ya kwamba tumekosa na tunahitaji msamaha. Pana, wao wanapokosea wanakuwa tena wakali, ili mtu asiwaulize makosa waliyoyafanya. Makosa yapo na siku zote watu hukosea, lakini katika nukuu ya matumaini tusema hivi ya kwamba ndiyo watu hukosea, ndiyo watu hujipata katika makosa, ndiyo watu hujipata katika majaribu, ndiyo vitu hufanyika vibaya kwa watu, lakini siku zote tujifunze kwa makosa tuliyoyafanya, tukaomba msamaha na kusonga mbele. Tujifunze kwa makosa tuliyofanya, tukaomba msamaha na kusonga mbele. Sio unapokosea basi inabidi ujifanye maadui na watu wanaokurekebisha. Sio unapokosea, unapoulizwa inakuwa ni kama umekosewa. Pana, siku zote tujifunze kwa makosa ya kila siku na kusonga mbele. Maana maisha haya ya kila siku, siku zote watakaorejea mbele za Kristo na kusema Yesu nisamehe, maana macho yangu yaliona jambo yasiyopendeza, Yesu nisamehe. Kinywa changu kilizungumza na watu ambao hawakuwa nafaa, Yesu nisamehe. Mtu yule atapata kibali na atatubu na atapokea urithi na ufalme wa milele, na Mungu atabariki maisha yake. Katika nukuu ya matumaini asubuhi ya leo tusema hivi: jifunze kwa makosa uliyatenda jana. Then utakapojifunza kwa makosa yale, basi songa mbele ukimwambia Mungu, jana nalipitia hili na lilikuwa kosa, nipe hekima ya kupita kwa kosa hili ninaposonga na safari. Mungu ni mwema. Sidhani kama Mungu anaweza kuwa alikuleta leo akuaibishe. No. Mungu huyu amekuleta leo akutumie kama chombo cha kutangaza habari njema. Wewe ni kama Paulo. Bwana amekuleta katika kundi la watakatifu ili usaidie kwa nguvu ulizo nazo, energy ulionayo, kusukuma injili isonge. Paulo anasukuma injili kwa makanisa, anasukuma injili Asia, mtu aliyepinga injili, lakini ndiye anayeandika vitabu vingi katika Agano Jipya. Ni mtu mle ambaye anafanya huduma unasonga, aposto wa nguvu. Bwana anapokulete umbali huu amejua wewe ni chombo bora kwa sababu ya huduma.
So usiangalie yale uliyopitia jana yalikuvunja moyo ukaanguka chini. Usiangalie yale ulipitia jana yakakuweka katika mateso, ukaangalia yale ukasema haina haja ya kusonga mbele tena. Usiangalie uzito uliopitia jana ukasema hata haina nafasi ya mimi kuendelea kuhudumu. No, uliteleza ukaanguka, basi amka, endelea na safari. Mtukuze Mungu uhai ulio nao. Anza kutumia nafasi uliyokuwa naye jana kutangaza habari za kesho, ya kwamba licha kuwa jana nilikuwa chini, lakini Bwana ameniosha, niko safi kwa sababu ya huduma. Songa mbele. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa wakati sana duniani. Kipindi Kisima cha Matumaini kinachokuja kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12. Nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kusimama kituo hiki ili tusalie kuwa hewani daima, na zaidi ya yote tupate neema ya upenyezo kufika FM. Inawezekana. Ndio tumekuja na tili namba yetu ambayo ni 4561468. Na Baba Mungu akubariki, akutende mema. Juma lako liwe la baraka tena na kuinuliwa, na juma la ushindi. Asante na kwaheri.